Wamaliza hapo wiki 2 ndio warudi, tuone kama wamerudi wazima, kwa sababu hiyo ni dhuluma ambayo anadhulumu nao sisi, na sisi hapa kuna a lot of insecurity. William Ruto anapeleka watoto wetu Haiti kwa sababu ya pesa, na yeye na Prime Minister wa Haiti washajua watapewa pesa ngapi watoto wakienda huko, watakula kwa damu yetu. Hata insurance ambayo inalipiwa wa polisi wakienda Haiti, the insurance company ambao wamepata nao hiyo insurance ni kampuni ya William Ruto, kwa sababu kila polisi akipanda ndege akienda Haiti, kuna millions of shillings akikufa wataregeshewa. Serikali inaandika check, William Ruto anaandika check huku, serikali going to insurance company, na kule yeye ndiye anapokea, the same guy. William Ruto sio rais. William Ruto ni mtu wa biashara, anafanya biashara na serikali, na that's what we call state capture.
Professor, acha Mr. Speaker, nataka niongeze. Mimi ni Eliud Opany kutoka Kisumu Central. Niliwania ubunge huko na hii siasa ya MDD si ndio tumeipiga. Nataka kukumbusha, I like the way you're bringing it, Professor, because we are developing, there is calmness in agro being Raila has been proposed for hiyo kazi. Nataka niwakumbushe bunge la wananchi, mali tunaelekea. I urge you, you formalize this organization, maana nyinyi ndio mtakuwa kilio cha jamii. Bunge ya wananchi mkiwa formal, nyinyi ndio mtaweza simama na kutetea Kenya. Kikubwa nataka kusema, every generation at any time has a responsibility. You choose to live by it or to betray it. I'm disappointed many of you are becoming sellouts and you're trying to drive responsibility of those people who sacrificed their time saizi. I want to remind you nyote my youth, hii ni muda ya kusimama, muhakikishe you live by responsibility of this time ambao ni economic revolution. Tulikuwa na watangulizi wetu ambao walipigana na wakoloni, hiyo ikapita. Tukawa na wale ambao responsibility yao ilikuwa kuleta multipartyism, hiyo ikapita. Safari hii responsibility yenyu kama mayouth ni kusimama na kuensure economic liberation iko. I want to say categorically, we are so more than willing to stand with bunge ya wananchi, formalize if the office is necessary to be made, iwe made. If the county government so wishes to stand by bunge la wananchi, let the rule in
Not willing, they must. Willing how?
Thank you, Professor.
Yes, they must.
Lazima waamue, wasimame, ofisi ikue, and some of these proposals zisiishie tu hapa. Let them be tied to what the county government of Nairobi says. Ile ya mwisho nataka na msisahau, bunge la wananchi itakuwa kilio ya jamii rasmi Kenya hii. Sababu hii venye Mheshimiwa Raila has been proposed, naona tunakosa ile nguvu yetu ya kusimamia na kutetea haki. Unemployment bado iko pale pale, maisha ngumu bado iko pale pale. Jamani, bunge la wananchi do not disappoint us in that. Asanteni sana.
Na usione kama kuna udhaifu. Kwanza kwa hiyo kitu, wajua bunge la wananchi la Eldoret wako na mpaka team inacheza kwa ligi.
Wewe pia simama hapa.
You need even to have Bunge FC.
Hapana, nitaingia kwa hii simu.
Yes.
Yes. Alafu kama kuna Bunge FC, mheshimiwa, mimi na wewe na wale ambao wanataka, ambao wanajiweza wasimame na hiyo team, kwa sababu we need them, si ati kuja tu kupiga kelele.
Exactly.
Ukiwa organized around an idea, mtaipata kile mnataka. Sasa muwe organized, alafu msionekane kama mnapiga tu kelele, lakini hakuna kitu kinaendelea kama kina drive uchumi. Na mimi nataka kuambia hivi, hata kama mpende msipende, kuna new emerging leadership which will going to birth the economic liberation. I am in that team.
Yes.
Even you have a book called Solomonic Economics. We must liberate this country and we must liberate every part of this country. And it is going to come from you people. If you talk well on where we are going, we are going to go there. But if you don't talk well, we shall talk well for you.
Profesa Odinga, nilikuwa na swali kwa kuhusiana tu na hii mambo ya Haiti.
Unasikia? Yes.
Umesema kwamba tumeona kwamba Prime Minister wa Haiti ako Kenya na wameweza kuagree na akasema kwamba kuna pesa wamepewa. Ruto ni mwanabiashara. Mambo kama haya Raila angekuwa pale kwa position alikuwa anatetea hii na mambo mengine ambayo Vile vita na serikali huwa wanahofia kufanya kwa sababu wanaogopa kwamba Raila atakuwa mtetezi wa Kenya atakuwa nani, ama sasa mambo inaenda kuwa Ruto hatakuwa anaogopa kufanya mabaya.
Mtetezi wa Kenya inaitwa Operation Linda Jamii.
Tumepea bunge la wananchi.
Mimi ndio president wa Operation Linda Jamii. Nilishaanza kutetea Kenya since 2027. 2022. 27, yeah. Inamaanisha tutachukua hiyo kitu 2027.
Mano chakruok mano 2027.
Wote anaongea ama namna gani?
Mpaka uone mbele.
Yeah, nishaona mbele. I'm telling you, in Kenya, I tell you the Raila spirit. When I'm standing here, I know what Raila thinks about Haiti. Ndio maana nimekwambia. Kama angekuwa hapa na hawezi kuwa hapa, angekwambia that Haiti is the wrong thing. Aliongea Kisii akisema mambo ya devolution. Nimekwambia hapa pia. Raila has given birth to spirits. And these spirits are living in us. Now, hatuwezi kimbia from what we call in Luo Juogi. We have the Juogi in us.
Sasa lakini Ruto haogopi spirit. Ruto alikuwa anaogopa Raila.
No, wacha hivi, wacha nikwambie bwana. Ninyi mnaogopa Ruto kuliko, kwanza Ruto ni mwoga kuliko yoyote. Wajua Ruto ni mwoga sana. Kama Ruto ni sio mwoga, wajua kuna watu kama Moses Kuria anamthreaten. Moses Kuria anaweza threaten Raila. Moses Kuria wakina Ichung'wah anaogopa. Hata kufuta cabinet ambayo haifanyi kazi hawezi futa, anaogopa. Ruto ni mwoga sana. Cabinet ambayo haifanyi kazi hawezi hata kubadilisha. Akitaka kubadilisha Mudavadi lazima amuite Mudavadi, nataka kubadilisha, utakubali? Kama ni Raila, Moses Kuria anaweza kuwa cabinet. Kama ni Raila, kuna watu Aisha Juma anaweza kuwa cabinet. Wale ambao wanakaa kama choir dancers wanakuwa kwa cabinet na unawapraise. Uliona siku ile cabinet walifika kwa State House kuchelewa, sivyo? Si Ruto alisema lazima apate written apology. Uliona hii apology? Mwenye hata Moses Kuria alisema haezi andika na hakuna kitu alifanya. Wacha nikwambie, Ruto ni mwoga kushinda hata vile unafikiria. Na muoga ndio maana alita jeshi kuua watu wa Kenya wakati wa maandamano. Mwoga anarusha tear gas kuua mtu, kumuumiza mtu kama Dr. Davji. Wacha nikwambie, mimi kwanza Ruto ashatuma watu kuchukua simu yangu. Ruto ashanifuta kazi Strathmore akisema anampinga, sivyo? Ile siku nilikuwa naenda Eldoret tena bunge wananchi wa Eldoret, alituma polisi wani stop Burnt Forest. Tukapigana mpaka nikaingia ndani ya Eldoret. Sasa wewe unaogopa Ruto? Ruto ni nani? Ruto sio Mungu. Na kwanza Ruto sio mwerevu vile tunafikiria. Ruto sio mwerevu, Ruto ni mwerevu tu, anaonekana kama mwerevu kwa sababu hatujampatia watu ambao wako na akili. Lakini saa hii sio watu wa kelele, tunataka kuleta watu wako na akili, wataangusha Ruto. Na tukiwithdraw hiyo kitu nimekwambia, Ruto atajua jui. Na siku hizi Ruto anaweka watu kwa media, anajaribu watu wasiongee wasikie. Sisi hatutakopa kuongea. Nitamwambia Ruto is incompetent, nitasema Ruto is a thief, nitamwambia Ruto ni mwoga, nitasema Ruto ni mtapeli, nitasema Ruto ni mwongo. Ukipata president ambaye anadanganya watu, hii serikali inaendelea kweli? You know, government should be akisema kutakuwa na affordable housing, inakuwa. Government ambayo inadanganya from the president, alafu hiyo uongo imeingia all the CSS pia wanadanganya, alafu all PSS pia wanadanganya. Sasa hiyo uongo imekuwa very infectious, inaanguka with force of gravity mpaka siku hizi all government of Kenya Kwanza they talk the same way. Nimepanga, nimepanga mkono tu hivi, panga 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 panga. Yani mbona wanakopi mpaka vile anaongea? That is the worst president in the history of Kenya and the most corrupt in the history of Kenya. He was designed to be a thief. He is a thief. What walks like a duck is a duck, and breaks like a duck, makes noise like a duck. Ruto is a thief from the beginning to the end. In Spain we say mala leche. Even the milk he drank when he was born is milk of corruption. Thank you.